Endelea Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Dr. Oscar Kikoyo.
Mheshimiwa Dr. Oscar Kikoyo anauliza, je, ni maprofesa wangapi wanazalishwa kila mwaka na ni wangapi wanastaafu kwa kipindi hiko? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Juma Omar Kipanga.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo, mbunge wa Muleba Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, profesa ni ngazi ya kitaaluma ambapo mhadhiri au mtumishi wa taasisi ya elimu ya juu hufikia baada ya matokeo ya kazi za kitaaluma ikiwemo kufanya machapisho na ufundishaji. Hivyo kupanda cheo cha mwanataaluma kunatokana na jitihada za mhusika katika ufundishaji, kufanya utafiti na kuchapisha maandiko yake katika majarida yanayotambulika kitaifa na kimataifa. Hivyo kuongezeka kwa idadi yao inategemea zaidi jitihada za mtu binafsi katika utekelezaji wa majukumu yake na kukubalika kwa jitihada hizo kwa wanataaluma wenziwe kwa kuzingatia miongozo waliojiwekea. Hadi kufikia mwaka 2022 tulikuwa na jumla ya maprofesa 226, kati yao 163 wakiwa ni maprofesa washiriki, yani associate professors, na 63 ni maprofesa kamili, yani full professors. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la kustafu linahusu zaidi vyuo vikuu vya umma ambao umri wa kustafu ni miaka 65. Kwa takwimu za mwaka 2022, idadi ya maprofesa kamili waliostafu ni 4 na wanaotarajia kustafu kwa mwaka 2023 ni 5. Kwa mwaka 2024 ni 2 na kwa mwaka 2025 ni 6. Maprofesa washiriki waliostafu kwa mwaka 2022 ni 1 na wanaotarajiwa kustafu kwa mwaka 2023 ni 18 na mwaka 2024 ni 4 na mwaka 2025 ni maprofesa 6. Nakushukuru Naibu Spika.
Mheshimiwa Dr. Kikoyo.
Nashukuru sana kwa majibu ya serikali mazuri, lakini na maswali mawili ya nyongeza, Mheshimiwa Naibu Spika. Ukiangalia idadi ya maprofesa nchini imeporomoka sana kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita. Chuo Kikuu pekee cha Dar es Salaam kinahitaji maprofesa 168, 61, lakini wako maprofesa 9. Sasa kwa nini serikali isibadili umri wa kustaafu kutoka miaka 65 mpaka miaka 70 ili kutunza hao wachache tulionao? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nini serikali sasa, kwa kuwa tuna uhitaji mkubwa wa maprofesa, isitoe package nzuri ili kuwavutia vijana wengi wakajitahidi wakafanya research ili waweze kufikia hiyo hatua ya uprofesa kwa ajili ya kutunza vyuo vyetu vikuu?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Dr. Kikoyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyokwisha jibu kwenye majibu ya swali la msingi, serikali imeendelea kuchukua hatua za kukabiliana na upungufu wa watumishi au wanataaluma katika vyuo vyetu vikuu vya umma nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeweza kufanya mambo yafuatayo au inaendelea kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tunaendelea kuongeza nafasi za ajira kwa wahadhiri pamoja na wanataaluma katika vyuo vyetu. Lakini jambo la pili, tunaendelea kuruhusu uhamisho wa watumishi wenye sifa kutoka taasisi nyingine za serikali ili kuweza kuingia katika vyuo vikuu na kuhudumu kama wahadhiri pamoja na kwenda kwenye nafasi za juu za uprofesa. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeendelea kusomesha wahadhiri ndani na nje ya nchi ikiwa na lengo pana la kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi ya watumishi au wanataaluma hawa katika vyuo vikuu. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge serikali itaendelea kufanya mambo haya, lakini vile vile katika mradi wetu wa HEET ambao tunaendelea nao ni mradi wa miaka 5, serikali inaenda kusomesha wanataaluma zaidi ya 600 ambapo tunaamini kabisa katika usomeshaji huu tutaweza kupata maprofesa wengi. Kwa hiyo nimuondoe wasiwasi, juhudi hizi zinaendelea. Katika jambo hili la kuongeza umri, Mheshimiwa Naibu Spika, Umri wa wanataaluma hawa hasa hasa maprofesa uliongezwa kutoka miaka 60 mpaka 65. Na Mheshimiwa mbunge hapa anashauri kwamba tuongeze tena iwe miaka 70. Mheshimiwa Naibu Spika, tunachukua ushauri huu, tutakwenda kufanyia kazi tuweze kuangalia namna bora ya kufanya. Mheshimiwa Spika, katika eneo la pili kuhusu kuongeza maslahi, serikali imekuwa ikifanya hivi na serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeliendea jambo hili kwa uzuri kabisa na imeendelea kuboresha maslahi ya watumishi wakiwemo na wenzetu wanataaluma katika vyuo vikuu, na tutaendelea kufanya hivyo kwa kadri ya bajeti itakavyoruhusu. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Asante Mheshimiwa, tuendelee.